Haya mtazamaji, kampeni hizo za siasa na wanasiasa. Tuangazie makala yetu ya kila Jumapili ya Mizingile, ambapo kama nilivyokuwa nimekudokezea tumezungumza na washauri wa wazazi kuhusu masuala ya watoto ambao wanadokeza mawili matatu tu kuhusu ni njia zipi ambazo wazazi wanaweza kutumia kwa sasa kuwalea watoto wao. Tumemshirikisha mlezi mmoja hapa kutoka shirika lisilo la serikali la Investing in Children and Their Society, Beatrice Ogutu, na anatusimulia zaidi. Tumsikize.
Mambo ya parenting ni muhimu sana. Skillful Parenting ni program ambayo inatoa mafunzo ili kuongezea wazazi maarifa, waweze kulea, kuwalinda na kuwaelekeza watoto wao kwa njia bora zaidi. Tunajua wazazi wanapata changamoto nyingi sana sana sana, especially now. Kulea watoto kwa dunia ya sasa inakuwa ni ngumu kidogo. Wazazi wanapata changamoto ya mapato pale nyumbani, saa zingine hawako pale nyumbani, mtu wa kuwaelekeza watoto hamna, so watoto wanapata influences tofauti kulingana na mazingira pale nyumbani. Lakini kuwalea watoto hakuna leave, hakuna vacation, imekuwa changamoto. Kwa hivyo wajitolee tu waweze kuongeza maarifa. Wazazi wanakuja pamoja kwa vikundi ili physically kwa vikundi ili waweze kupata mafunzo. Ya kwanza tunahimiza sana, si lazima ukuwe a rich parent to be a good parent. Unajua kukuwa mzazi ndio mapato ni muhimu ili uweze kupatiana chakula, mavazi na kupeleka mtoto shule, hata kupata afya, lakini kuelekeza mtoto, kumpenda, kuwa karibu naye is even much more important. Ingine tunahimiza sana, uhusiano kati ya baba na mama ni muhimu. Wazazi ni lazima wakuwe mfano bora pale nyumbani. Kwa mara nyingi watoto wanajifunza kwa yale wanaona, si yale unawaambia. Kwa hivyo kuwa role model, mfano bora pale nyumbani kati ya baba na mama, it's very very important. Ingine tunasisitiza sana ni mambo ya self esteem, mental health and self care. Mzazi ni lazima akuwe settled, ana stress ili aweze kutekeleza majukumu yake. Kwa hivyo wazazi wanapelekwa topics ambazo wanaweza kuona jinsi ambavyo they can take care of themselves, they can release and manage stress, ndio wakuwe available kusaidia na kuelekeza watoto wao. Ingine muhimu ni kuwasaidia wazazi kuangalia risks pale nyumbani, kama mazingira ni hatarishi pale nyumbani, what is it that they can do, ni nini ambacho wanaweza fanya ku ensure that watoto wao hawatapata kunyanyaswa. Mambo ya parenting, kwa mara mingi utaona akina baba wakisema wakina mama ndio waende kwa mafunzo hayo, kwa sababu hao ndio wako na jukumu kubwa ya kuwalea watoto pale nyumbani. Lakini tunazidi kuhimiza wote wawili, baba na mama, ni lazima wakuwe kwa pamoja ili wafanye